Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 100 katika shule ya upili ya wasichana ya Kaplong katika kaunti ya Bomet wamelazwa katika hospitali ya kimisheni ya Kaplong baada ya moto mkubwa kuzuka na kuteketeza jumba la walimu shuleni humo. Kulingana na ripoti ya daktari wa hospitali hiyo Stanley Kiplangat, wanafunzi hao walipatwa na mshtuko kutokana na mkasa huo, huku nusu kati yao wakiruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya hali yao kuimarika. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Ni hali ya sintofahamu iliyozuka shuleni humu baada ya jumba la walimu kushika moto na kuteketea siku ya Jumamosi na kuwaacha wanafunzi kwenye mazingira tatanishi. Hali ambayo iliwaathiri wanafunzi zaidi ya 100 kisaikolojia, huku wengi miongoni mwao wakizirai kwa mshtuko uliowakumba, huku vyumba zaidi ya 15 vikiteketea shuleni humo.
There was no child who was burned. There was no inhalation of burns because the children were far, the students, but they just got shocked because of that incident.
Mkasa huo ulizua taharuki miongoni mwa wazazi waliopiga kambi shuleni humo kutaka kujua hatima ya wana wao, huku walimu shuleni humo wakipatwa na wakati mgumu kuwatuliza.
So I would like you to listen to your teachers and the father who is here, who has come, so that we can be able to finish this issue.
Wacha tumalize na watu wa security. We love you because you have our children.
Sure.
And that I'm also a mother. That is why I had to come all the way from Nakuru.
The only ones that we are remaining in the facility are those who had other conditions. Maybe they had chest issues which were worsened by that incident. We've also sent our counselors to counsel the students in the school.
Don't do it. Why are you taking me?
Moto huo ulikabiliwa na idara ya wazimamoto kaunti ya Bomet kwa muda wa saa 2 wakisaidiwa na jamii jirani eneo hilo, huku ikidaiwa moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Geoffrey Nyongesa, NTV.